Kwa kazi yangu nafanya kazi ya taksi hapa mjini Kitengela.
Mhm.
Gari yangu ni safi, kitu ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Ukiingia ndani ya hiyo gari kwanza utakuwa unasikia uko comfortable. Kama wewe unataka mziki, mziki iko, kila kitu unapata.
Mhm.
Wale wa rumba,
Utie mbwembwe utaharibu, visokoro kwinyo wakupitie denge kukujaribu, ina kapachino.
wale wa gospel.
Oh yes, kama kawaida yetu vipindi vyetu vinaongea kuhusu maisha yetu, kazi yetu pia tukitumia njia ya Biblia kama mwongozo wetu. Mbele zenu bila shaka mnamuona mgeni wetu. Tuko naye hapa, tunataka tuongee naye kidogo, atueleze kuhusu kazi yake anayoifanya. Vile vile kama vile Biblia inasema mtu afanye kazi yake siku 6 ili siku ya 7 aweze kustarehe, yani kupumzika. Kwa hiyo kabla ufike siku ya 7 ndiyo uweze kustarehe, ina maana siku 6 umefanya kazi. Mgeni wetu tumkaribishe, atuongeleshe, ndio atueleze sasa yeye anafanya kazi gani. Karibu mgeni wetu.
Asante.
Mimi naitwa Yakobo, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Justus Musimi.
Justus Msimi.
Yes.
Karibu kwa chaneli yetu.
Asante.
Chaneli yetu Umuntu TV. Mgeni wenu ndiye huyu. Unafanya kazi gani bosi?
Mi kwa kazi yangu nafanya kazi ya taksi hapa mjini Kitengela.
Mhm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo unatumia gari.
Natumia gari kusafirisha makastoma wangu mahali popote wanapotaka wapelekwe.
Mm. Mhm.
Kama wanataka kuenda mahali, wananipigia simu ama mtu anakuja mahali huwa nasimama.
Mm.
Anani book, tunaenda na yeye mahali anataka kupelekwa.
Yaani hapa nchini kote unaweza kuzunguka.
Kila mahali nchini Kenya naweza enda.
Mm.
Kila mahali popote.
Umaarufu wako kwa hii kazi uko aje?
Umaarufu wangu siwezi kakudanganya sana. Sijakaa sana.
Mhm.
Ni vile tu nilikuwa nimeanzia, lakini nikawa niko na ile interest. Kuna ile, yani niko na ile kitu yenye iko kwa roho yangu inaniambia nifanye hii kazi.
Mm.
So nilipoianzia nikaona that is my passion, napaswa kuifanya at least juu nasikia iko kwa roho yangu.
Mm.
Yeah.
Hii kazi gari ni yako ama umeajiriwa?
Gari ni ya kuajiriwa, but for a time nataka at least nifanye fanye bidii nipate yangu.
Mhm. Wewe vile umeshafanya hii kazi, unaona kuna tofauti ya wewe na wafanyakazi wengine, yaani madereva wengine wa mataksi?
Yeah, kwangu naona kivyangu sasa iko.
Mhm.
Kulingana, unajua sasa hii kazi ya kama taxi inalingananga venye unaongea, unajua kuongea.
Mm.
Venye unavyoenda unapata customer unaongea na yeye, hivyo ndivyo customer atakukubali na akutrust.
Mhm.
Unaona?
Mm.
So kuna watu wengine pale tunafanyanga nao, unaweza pata mtu anasema ameapproachiwa na customer, badala ya umuongeleshe vizuri, ama kuna ile bei yenye bado haujafikia na customer wako hajafikia na wewe ndio unataka.
Mhm. Mm.
So badala ya muongeleshane na yeye vizuri, unamwambia wewe enda huko, hakuna pesa inafanyanga, hakuna kazi kama hiyo inafanyangwa. Kazi kama hiyo mi huwa nachukulia vizuri sana.
Mm.
Naambia customer wangu, namueleza kama haezi fika bei, namwambia wewe ni sawa, mimi hapo siwezi.
Mm.
Na ikiwezekana kamwambia ni sawa hiyo hapo naweza.
Sawa.
Lakini si uambie customer wewe hiyo ni kazi ya bure, wewe hiyo kazi yako sitaki. Hapana, haikuangi hivyo. Mi kwangu ni kuongelesha customer, tukipatana ni sawa. Tukikosa kupatana na mtuma mahali pengine, na mtuma mahali pengine. Na kazi inaendanga hivyo.
Ah. Kwa hii kazi yako, ni siku gani uliwahi kupata customer akakulipa vizuri? Alikulipa pesa ngapi?
Kwangu kwa customer yule mwenye alikuwa amenilipa vizuri juu sijakaa kaa sana.
Mhm.
Almost juu nimefanya fanya hapa tu Kitengela.
Mm.
Mahali nilipoenda mbali sana ni hapa tu tuseme Emali, hapa Nairobi ndani na hapa tu within.
Mm.
Fanya sana sana huwa nafanya fanya hapa Kitengela ndani.
Mm.
Because mimi sasa ndio nimeanza, hata sijamaliza mwezi. Unaona?
Mm. Mm.
But sasa kama unaona nimeanza kuenda Nairobi, naenda Emali, si unajua hiyo kazi sasa inaenda ikipanuka.
Mm.
Yeah, so yule customer mwenye alilipa vizuri by the way, na nikafanya hiyo kazi nikaona amenilipa vizuri, which is ni within. Amenilipa almost 4,000, 4,500 hivyo.
Mm. Utaweka utofauti gani kwa kazi yako na madereva wengine ndiyo kazi yako iwe imeboreshwa kabisa?
Okay, kwa side ya kwangu, kazi yangu kwanza, gari yangu ni safi.
Mhm.
Kitu ya kwanza.
Mhm.
Ukiingia ndani ya hiyo gari kwanza utakuwa unasikia uko comfortable. Gari iko sawa, services ziko sawa, zenye ziko hapo. So kama wewe ni customer wangu, kama wewe unataka muziki, muziki iko, kila kitu unapata.
Mhm.
Wale wa rumba, wale wa gospel, wale wa kila kitu yote iko.
Mm.
So ukienda mahali, gari yangu iko sawa. Kama wewe si wa speed yenye unataka usipelekwe speed, mimi siendeshagi gari kwa speed, kwa mwendo kasi, hapana.
Mm.
Naendeshanga ile mwendo yenye imekubalika na ile customer wangu mwenyewe anataka na zile services zenye customer ameitisha kutoka kwangu. Hiyo ndio nampea. Yeah.
Unafanya kazi mchana ama usiku?
Mimi huwa sana sana nafanya kazi mchana, lakini kwa usiku labda ukiwa umeniita au ukiniita hapo nitakuja, lakini sana sana kwangu mimi huwa nafanya mchana mpaka saa 4, saa 4 ya usiku ama saa 3 hapo.
Umefunga.
Na nimefunga kazi. Labda sasa uniite ile inakuanga emergency, unaniita hapo nitakusaidia.
Mm.
Yeah.
Katika hii kazi kuna changamoto umeona?
Okay, changamoto ziko mingi.
Kama gani?
Changamoto moja tunaongelea mambo na mafuta. Mafuta saa hii niko juu sana. Saa hii hata kufanya biashara kama hii, kama sio yule mtu mwenye wa kujitoa, hii kazi huwezi, wacha nikwambie ukweli.
Mm.
Unataka kujitoa na unajifanyia kwanza, unafanya mahesabu. Na ndio nakwambia hii kazi kabla nini uingie ndani muanze kuongeleshana na customer wako. Kwanza ukimlipisha ile pesa lazima ufanye mahesabu. Mahali unaenda ile mafuta yenye inatakikana uende hapo na ile kitu yenye utabakishiwa kama wewe mwenye gari. Unaona?
Mm.
Yeah.
Kwa kazi hii unapatana na customers ambao unaona kabisa customer amekusumbua.
Yeah, unapatana na customers wengi wanakuanga wasumbufu, wengine mtu anakuongelesha vibaya, unasema it's okay, juu uko kazi, wewe hauna hizo.
Mm.
Ni yeye amejileta, wacha wewe muongeleshe kama kibiashara.
Mm.
Juu akikuongelesha vibaya usimrudishie kwa ubaya, mwambie boss ni sawa, mimi sina ubaya. So, unaona?
Mm.
So si eti customer akikuja akwambie eti wewe hii gari yako inakaa sijui. No, usimwambie kitu, mwambie boss mimi niko kazi. Na kama unaona hii yangu haifai ama malipo yangu haifanani na yako, tafuta mahali pengine. Inakuanga hivyo.
Oh. Kazi yako iko sawa kabisa.
Kazi yangu iko sawa kabisa.
Mm.
Yeah,
Umekuja ikiwa umejiandaa, umechukua story huku nje na nje, ukasikia kazi inafanyika aje, kwa hiyo umekuja ikiwa umejiandaa vizuri.
so kabla nikuje kwa hii kazi ya taxi, nilikuwa nafanya kazi na lori.
Mm.
Na nikakuwa sina like sikuwa na interest sana na hizo gari kubwa kubwa, which is ndio nimekuwa nazo sana sana. But nikakuja nikarudisha akili yangu na nikakuja nikakaa na wale majamaa wa taxi juu nilikuwa na hiyo interest. Unaona?
Mm.
Na juu nilikuwa na ile interest ya nataka ninunue gari kidogo nianze kufanya kazi ya hapa na pale.
Mm.
So nilipokuja nikaingia mimi nikajiandaa, kwanza kujiandaa ni kuingia kwa wale wenye wanakuanga na hizo taxi.
Mm.
Unawauliza hii kazi inafanyagwa aje, unafanyaga aje, unafanyanga aje. Sasa kuna wengine niliendea by the way.
Mm.
Wakanivuja roho. Hii kazi hata hainaga kitu, hata ifanyagi kitu, inakuanga na stand. Nikamwambia it's okay, no problem. Mimi nikarudi tena nikaenda mahali pengine. Nikapatana na pastor by the way. Nikapatana na pastor, wakanikalisha chini wakaniambia hii kazi inakuanga hivi na hivi na hivi na hivi. Na kuna wakati inakuanga mzuri na kuna wakati ingine inakuanga kungumu. Unaona? Nikawaambia na mimi from my experience, mimi ni mwanabiashara. Nikawaambia hakuna siku yenye utawahi pata kazi kila siku iko smooth. Kuna wakati wenye unakuanga kazi ni ngumu na saa zingine kazi iko sawa. Nikamwambia bwana, nikamwambia I was totally prepared. Nikuje kuingia kwa hii kazi, nifanye chenye mnakulanga ndicho tutakuwa tunakula. Na kuanzia hapo mimi nikaingia kazi. Yeah, na nyumbani they trusted what I said.
Na customer akikuja akwambie muende mahali fulani, upate hiyo place huijui, inakuwaje ndiyo uweze kufika hapo vizuri?
Kwa mara ya kwanza ilinitatiza. Ila ambapo sikuwa najua lakini nikakuja nikakaa na marafiki wangu. Sasa nikakuja wakakuja wakaniambia, bro, wacha kushinda ukisumbuka bure. Hizi simu ziko na kila kitu. Kuna ile kitu inaitangwa Google Map. Inakuambia kila mahali mahali unaenda. So before you start your journey, unaifungulianga hapo.
Mm.
Kama ni mahali ya ujui.
Mm.
Mahali umeanzia safari unaifungulianga hapo. I think niko nayo hapa. Inafungulianga hapo, inakuambia, imekuambia sasa umeanza safari.
Mm.
You are going to follow this way. So ukienda nayo inaendanga ikikuambia kila mahali. Kama una turn right, una turn left, unakuambia umefika mpaka to your destination mahali utafika. Na ukifika in your destination, anakuambia vizuri you have reached your destination. So hiyo ndio iliniwezesha. By the way, Nairobi sikuwa naijua vizuri, lakini for now mimi hata ukiniambia niende wapi Nairobi tunaenda vizuri sana bila shida.
Okay.
Juu niko nayo na inaniambia hata kama ni mahali sijawahi enda naiuliza, na hata kama ni kurudi narudi nayo inaniambia.
Mm. Mm.
So unaona sasa nikiuliza siku ya kwanza, ya pili sitaiuliza kama ni mahali pamoja mahali ulikuwa umeniambia tuende. Next time nikipata customer mwingine wa kunipeleka anataka kupelekwa mahali kama hapo, I will not use it. I'm going to use the way that it is already shown me. You see?
Kwa hiyo kama pale polisi amebadilisha mwelekeo wa barabara utajua,
Anakuambia, inakuambia kila kitu. Kama ni barabara iko na jam, anakuambia use this way because of the traffic jam. Inakuambia, anakuambia the specific way na shortest way yenye unatumia juu anajua yeye ni biashara. Because you are first you have already registered you are taxi driver, inakuambia. So it knows that is business. So lazima akuonyeshe ile barabara fupi, mahali hautatumia dakika mingi, mahali hautatumia mafuta mingi, na ufike haraka na ufikishe customer wako.
na yani huwezi kupotea.
Haiwezi potea hata kidogo, haiwezi.
Mm. Kuhusu usalama, Security iko aje hapa kwa gari yako? Customer kama amesahau kitu, ata utampata aje?
Okay, asante sana. Kwa mambo na security, kwanza taxi huwa tunaangalia sana. Kwanza kwa yule customer mwenye kwanza unabeba wewe kama dereva. Security ya gari kwanza, hiyo tunaangalianga. Kabla ubebe customer, lazima ujue ni nani umembeba na anakaa aje. Unaona? So si ukuje upate kama ni mtu usiku umejaza watu na ujui umewabeba na ujui umebeba nini. Unaona? So kuna ile inakuanga sensor kwa gari. Ukiingia kwa gari lazima ikuambie huyo mtu amebeba kitu baya ama sio mbaya. Kama amebeba kitu baya, sensor inakuambia. Unaona? Kabla uende unamwambia vizuri sana. Na gari inakuambia, hiyo sensor inakuambia kabla mtoke. So kwa security kwa sisi hatuna shida na hatuogopi. Na makastoma wetu, mtu akikuja akuja akiwa amejitayarisha. Kama ni customer akuja kama customer. Juu tuko na issues hapa Kitengela. Unapata mtu amekuja ama unauzwa na wenzako. Wanakupea customer lakini sio customer, walikuwa wanakupea customer ukanyang'anywa gari. Unaona? So that's why wakuue sasa ama gari iende.
Wakuue.
So that's why tuliekelea hizo vitu. Kama unaingia kwa gari, hiyo gari iko na sensor inakuambia. Kama ameingia na kitu baya, kama ni kisu anakuambia, kama ni bastola inakuambia. So kwa gari zetu security iko.
Na isipokuwa ni hizo vitu mumeweka ndani ya gari, mnafanya aje kazi na polisi ndiyo uweze kuambia polisi uko na mtu mbaya? Yaani ama umeona mtu mbaya mahali, ama ameingia kwa gari yako.
Okay, sensor inakuanga hivi. Sensor inakuanga imeconnectiwa na polisi direct. Kama kuna kitu umesikia, unajua kama kuna venye unaweza ingia kwa gari na upeleke ma customers. Lakini usikie venye wameanza kuongea. Unajua sasa sensor inawekangwa mahali kama hapa kwa kiti chini. So ukisikia ama umeanza kuona wameanza kukuharass. So unateremsha mkono kidogo tu unafinya sensor. Ukifinya sensor inalianga kwa polisi mbele. Wanajua na wanajua ni gari gani, kila kitu wanakuanga na hizo, those are computerized things.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo polisi anaweza kukufuatilia akuokoe, akusaidie.
Kabisa. Inafuatiliwa vizuri sana juu wanajua hiyo gari iko wapi. Juu hiyo gari inajulikana ni gari gani na iko wapi, juu hizo ni kitu computerized, inaonekana kila mahali iko. Mahali popote iko. So wanafuatilia hata kama ni polisi wenye wako hapo karibu, wanatumwa hapo haraka. Inakuanga hivyo.
Yeah, vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo waharibifu wakome kabisa.
Waharibifu wakome, hawana bahati. Siku hizi digital imetuokoa.
Nasikia saa hii tuko na digital, yani tuko na mambo rahisi rahisi sana.
Yeah. Mambo rahisi kabisa. Yeah.
Kwa hiyo inatakanga mtu awe mwelevu ndio aweze kujua haya mambo, afuatilie hayo maagizo anapewa na Google Map.
Lazima. Yeah, lazima.
Kwa kukaribisha customers wako unawaambia nini? Ndio wakuje wakikutafuta siku zote.
Okay. Kwa maoni yangu kama dereva wa taxi, mimi nawakaribisha customers wangu. Taxi yangu tuko na different taxis. Gari ni different. So ukikuja kuna ile mnaweza kuwa mnataka kuenda watu 10, watu 5, watu 10 na kitu. So we have those all different cars. Tuko nazo zote. So ukikuja wewe usikuwe na shida, ukiulizia no problem. Gari zote utapata. Mahali popote unataka kupelekwa utapelekwa. Gari zetu ni safi, kila kitu iko sawa. Customers wetu nyinyi mkikuja, we are going to approach you very well.
Unaweza kupea namba yako customer.
Ni 0707 45 56 95 ama 07 45 51 74 78. Kampuni yetu inaitwa Rejomax Holding Agencies. So when you call us, gari zetu zinaitwa hivyo. Ukitafuta unatupata hivyo. Tuko online kila mahali.
Hapa Kitengela mnapatikana pande gani?
Kitengela sisi tunapatikana pale Nairobi Women's Hospital. Hapo ndio stage yetu iko. Lakini ofisi yetu iko hapa Eastmart. Nyuma ya Eastmart, behind Eastmart. Kwa duka moja inaitwa Miloka Auto Spares.
Tumeshikana na hiyo duka. So ukikuja hapo, so unaweza ulizia Rejomax Holding Agencies Taxis.
Asante sana, tumeshukuru kwa kipindi tumefanya na wewe siku ya leo.
Okay, asante.
Haya.
Karibu.